Hongera kwa ushindi.
Na ushindi ili goli moja. Unajua sisi hatukusumbuliwa sana na Simba. Sisi tumesumbuliwa sana na refa.
Eh?
Refa ndo ametusumbua sana.
Kwa nini?
Kayoko ni mdogo wangu, ni refa mzuri. Sijajua nini kinachomkumba. Ametuchelewesha sana sisi kupata magoli mengi. Wale wamelala lala sana, wamejiangusha mpira. Mimi nadhani unaweza ukawa umechezwa kama dakika 65 tu hivi. Yaani ukifuatilia kitaratibu haswa. Muda mwingi walikuwa wanachelewesha muda. Sasa unachelewesha muda mechi ya kwenu, nyinyi ndio wenyeji, nyinyi ndio kila kitu. Bado mnaenda kuchelewesha muda. Je, ikishafika mechi ya wenzenu sasa ikiwa zamu yao, mtafanya nini? Mtajiangusha tena? Haya sasa wamefungwa goli, tafuta goli kwanza alafu ndio ucheleweshe muda. Unachelewesha muda hata bado. Kipa amejilazalaza pale yule nani sijui Kambala sijui na bora mpaka mashabiki.
Kamara. Unahisi eneo lipi limeamua mechi leo?
Ni kuanzia wachezaji, kocha, sisi mashabiki, na uwanja kuzoea. Walipoona mvua wakawa wanapiga kelele. Wewe unaona mvua wakati mvua inanyesha hadi Kisarawe, bado unapiga kelele tu mvua mvua. Mimi nafikiri mara nyingine wakiona mvua watu wakubali.
Unahisi watani wako wamekwama wapi?
Wamekwama, hawana timu. Hawana timu, yani wamshukuru sana refa, na kama amepewa hongo basi hana deni tena kwao kwa sababu amewasaidia vya kutosha. Vya kutosha. Umenielewa? Na yule Akeba sijui nani?
Ateba.
Nani?
Ateba.
Ateba aambiwe kabisa ni mchezaji mzuri, aache mdomo.
Aache.
Mdomo atuachie Wazalamu.
Maneno ya Ateba yaliwakera sana.
Hayakutukera sisi kwa sababu tunaona kabisa ni mchezaji mzuri, lakini timu aliyokwenda kucheza wanaenda kumharibia uvulana wake tu.
Unataka kusema nini kwamba mechi ya leo ina tafsiri mbio za ubingwa?
Kwa sababu ukumbuke pia tuna mechi moja mkononi.
Ndio.
Tuna mechi moja mkononi, tunaenda kucheza na Coast Union. Sio timu mbaya. Coast ni wazuri, wanajua kujipanga. Na niwaambie tu Coast wasiikamie sana mechi. Wakiikamia mechi imekula kwao.
Wasiikamie mechi.
Wasikamie mechi itakuwa imekula kwao.
Unadhani ni sahihi kusema kwamba hii ndio ilikuwa mechi ya kuamua ubingwa wakati bado kuna mechi nyingi sana?
Sisi hatuwatazami hawa, sisi tulichukulia ni mechi kama mechi nyingine kwa sababu Simba ni kama KMC iliyochangamka. Simba ni kama JKT Ruvu sijui iliyochangamka. Simba yani hawana tofauti zaidi tu ya zile rasta ambazo rasta zile hata ukienda Twanga Pepeta au ile bendi ya Nyoshi El Sadat Bogos ina watu wana marasta Ni kama hivyo tu.
Simba na Ruvu.
Yani ni Simba ni Ruvu iliyochangamka.
Mboto.
Nakwambia kabisa, na kama leo wamefungwa juzi wali draw. Wana mechi inayofuata na nani? Ukumbuke kuna Singida Big Star hawajacheza nao.
Nyinyi pia mjacheza nao.
Nani Simba?
Singida.
Singida mimi sijacheza naye, lakini mimi na Singida uwezo wetu unaweza ukawa unafanana. Na wazungumzia tu hawa makoro. Makorokocho, maana timu yao inaitwa Korokocho.
Mechi ya 4 mfululizo mnamfunga mtani wenu katika mashindano yote. Unahisi inaafifisha utani wenu?
Na nataka niongee pia na uongozi wa Yanga ifikie hatua sasa hivi mpaka rangi zao tuwe tunazitumia sisi. Wao wapewe rangi za kijivu tu.
Kwa nini?
Tuwe tunachukua sisi, kila wakija na rangi zao nyekundu tunachukua tunaweka kabatini, maisha mengine yaendelee.
Nashukuru sana.
Naam. Ila nikumbushe tu kwamba saa hizi wale washabiki wa Twanga Pepeta ndio muda wake. Tunatakiwa twende tukashangilie Twanga Pepeta.
Washabiki.
Ale Twanga Pepeta linogile mama. Unapiga sana mbuno.
Baada ya ushindi.
Waandishi,
Kigelegele Yanga.
hatuna majirani sisi na tutaki jirani sisi, hatuna majirani sisi na tutaki jirani sisi. Tuna raha, tuna furaha mama.
Hongera sana kwa ushindi.
Yani mimi na raha sana mpaka zinapitiliza. Tunachowaambia, ujumbe wangu ni mdogo tu kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania. Namuomba lile goli la mama jamani lije kwenye dabi, kwa sababu dabi naye na msisimko wake. Ili tuonyeshane tunashindana, wale wa kwake na sisi ni wa kwake. Tunaposhindana kwamba sisi tunampenda zaidi mama, tusiongee kwa maneno, tuonyeshane vitendo, nani atachukua hela ya mama. Ndio maana nakwambia hivyo. Na hawa wana bahati sana, ingekuwa ni goli la mama chuma 7.
Mechi ya 4 mfululizo.
Haya tufanye, wewe sio Yanga.
Na kunong'oneza basi. Mwambie mama aweke goli la mama kwenye dabi.
Nimemwambia mama, wamekuja na mbinu za Za kulalalala, kupoteza muda ili mradi yetu apate sare. Lakini utaka sare kwa timu gani? Haya, wamecheza na mwamuzi naye pia naona alikuwa kidogo anawasupport. Mwamuzi leo karibu dabi bana.
Mwamuzi kafanyaje?
Kayoko leo kazingua.
Kafanyaje?
Kazingua. Yaani leo katuharibia. Tunataka nini? Si tunataka tunapokuja kwenye dabi mpira lipigwe, mpira uchezwe. Hakuna masuala kubebana bebana. Asitokee nani mtu wa kubebwa, asitokee eti mtu mmoja anaelemewa. Yaani rafu kibao tunachezewa. Sasa mpaka nikaa najiuliza mpaka wachezaji wote watoke damu uwanjani. Yote kwa yote mama, unapokuwa na furaha sana huwezi kuongea mengi zaidi. Unaweza kaongea sana na ukaharibu. Mimi nikwambie tu kwamba man of the match kwa mtazamo wangu alikuwa ni Mudathiri Yahya basi kwa kazi aliyoipiga, ila kutokana wote wamejituma na wote walikuwa wanasharabiana, wanasharabiriana nini utendaji wao wa kazi, uchezaji wao. Amechukua Maxi Mpia Nzengeli, anawatundika goli madunduka awamu kwa mara ya pili tena.
Ubingwa unauona?
Tuwaulize Simba wanasemaje? Tuwaulize Simba ubingwa vipi?
Ubingwa mnao hamna?
Yaani swala la ubingwa nauliza mama. Sisi Yanga bingwa. Yanga bingwa. Nina raha sana, niache ni enjoy, acha ni.
Poa poa, enjoy kigelegele.
Twende twende hoi. Oi, mambo vipi? Kama kawaida. Alo, kwa kweli awali yote nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeisha salama, lakini vile vile mimi ninachojua ndani ya mchezo kuna juhudi binafsi, lakini vile vile katika juhudi binafsi vile vile kuna bahati. Yaani nipende kuwapongeza wapinzani, wamecheza vizuri lakini hawakuwa na bahati. Wajipange kwa miaka mingine. Anyway, na vile vile sisi tumezilisha kwamba kati ya mzee na kijana nani anafanya kazi zaidi?
Mzee ni nani?
Kwa nielezi Chama kafanya mambo yake.
Tueleze.
Kama Chama baba katoa assist.
Chama baba.
Kaingia tu, kaweka weka hiyo.
Mechi ya 4 mfululizo mnamfunga mtani, una lipi la kusema?
Yaani mtani ana mlima mkubwa sana wa kujiuliza wapi anakosea, wapi anateleza. Na vile vile hii ni salamu ya kwamba hivi kuna uongozi wa kupigia kula na kuna uongozi wa kujitolea. Mimi nahisi upande wa pili kuna uongozi wa kujitolea. Hawana uongozi waliochaguliwa kupigiwa kula.
Kwamba
hawana uongozi waliopigiwa kula. Sisi tuna uongozi tuliopiga kwa makaratasi. Leo imezilisha kabisa hapa. Yaani quality ya timu, quality ya wachezaji imeonyesha ya kwamba hivi Yanga hatujaokota, hatujaokoteza. Ni watu ambao kuanzia management ya viongozi, management ya wachezaji, management ya mashabiki, kila dara tumejipanga, tuko vizuri.
Wewe mvua haikukutisha ulivyoiona mvua? Maana watu wamekuwa na imani kwamba mvua ikinyesha Simba anakuwa na siku nzuri kazini.
Wanakuambia mvua siku zote ni baraka na mvua ni ya Mungu. Kwa hiyo wao kama wanasema mvua ni ya kwao, basi leo ndio limewakuta, imedhihirisha na kwamba mvua ni ya Mungu au ni ya kwao.
Asante sana.
Sana.